Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Wapo wahenga waliowahi kusema ya kuwa kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi, wakaendeleza kusema kuwa huwezi omba samaki ukapewa nyama. Yote hayo tunakwenda kuyalinganisha katika michezo. Anaitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Brazil. Remember the name, enjoy the game. Shebi Digital nyuma ya kamera na kukaribisha, niko na mwalimu Tigana Lukinja na kwenda kuzungumza naye mengi kuhusiana na soka la hapa nyumbani Afrika. Na nikwambie kuna mengi tunakwenda kuyadondosha katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba dhidi ya Al Ahly, vita ya NBC imekaje? Karibu sana, usiniache. Nipo na Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanaopatikana ndani ya mkoa wa Dodoma pekee. Agiza kifaa chako chochote kile uweze kupewa bure na kuletewa bure kabisa pasi na shaka aina yoyote. Wapo printer service support. Kifaa chako cha printer kikiwa kinasumbua ama unahitaji printer mpya na vifaa mbalimbali vya printers, sogea pale Kariakoo, karibu sana na jengo la China Plaza. Karibu sana, usituache mpaka tamati. Mwalimu Tigana, shikamoo.
Naam, marhaba, kwema?
Alhamdulillah, za siku kwema kabisa.
Safi kabisa, kwema kabisa.
Nikutakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante. Kila kitu nimejaliwa.
Umefunga kwa Kwaresma? Umejaliwa?
Naam, asante sana.
Hongera sana. Nataka kwanza tuzungumze baraka iliyoje, tumeingia ndani ya mifungo miwili mitukufu. Wakristo wakifunga Kwaresma, Waislamu wakifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pengine nini hasa ambacho tunaweza kujivunia kama wanadamu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu?
Yes, kubwa ni kuwa na imani na kutimiza yale ambayo yanahitajika, na si wakati wa mfungo tu, maisha yote ya mwanadamu. Najua wanasema mwanadamu sahihi anaongozwa na vitu vitatu. Cha kwanza imani yake ya dini, kwa maana dini anayoiabudu, lakini pili anaongozwa na wazazi, lakini tatu anaongozwa na serikali ya mahala alipo. Yes, kwa hiyo lazima kuangalia utaratibu wako kwa saizi kwenye imani ya dini ni kufuata yale ambayo yameagizwa au yameandikwa kwenye vitabu vitukufu.
Mwalimu Tigana, nataka tufungue ukurasa mzuri wa kuzungumza yale ya kimichezo. Kuna sakata kubwa ambalo hivi sasa linaendelea katika mitandao ya kijamii hasa katika vilabu vitatu vikubwa hapa nchini. Nazungumzia klabu ambayo inahusika na jambo hili, Azam Football Club. Tunaona Simba anahusika, lakini pia kuna watu wanasema na Yanga pia anahusika. Prince Mpumelelo Dube anahusishwa na kuondoka ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Lakini taarifa ambayo imetolewa na Azam, tayari kuna ofa mbili mezani, na Al Hilal ya Omdurman pale nchini Sudan na Simba Sports Club. Ili swala limekaaje kwanza?
Yes, kwanza ni wakati wa Dube kuondoka ndani ya Azam umefika, kwa sababu Dube ni mshambuliaji bora, mchezaji mzuri ambao kila timu itahitaji huduma yake. Mwaka wa kwanza alivyokuja nchini Tanzania, alihitajika pia na vilabu. Nakumbuka Azam wakanyanyuka wakasema kwamba hawezi kumruhusu aondoke Azam kwa wakati ule. Tena tulitajiwa mataifa makubwa ambayo yamepiga hatua kwenye football kwamba alikuwa anamhitaji. Sasa kama unaona wakati huu kuna ofa mbili mezani ambazo ni official, unasema naye wakati wa kuondoka umefika, kwa sababu ameshakaa miaka 4, ameofa kitu kikubwa. Msimu wa kwanza goli 14, msimu wa pili nafikiri goli 12, sasa hivi tunazungumza goli zake 7. Itoshe kusema kwamba ndani ya Azam mchango wake unatosha, afungue ukurasa mwingine.
Mwalimu Tigana, tukizungumzia klabu ya Simba ni klabu ambayo ni kubwa, inapotaka jambo lake pengine inaweza ikalifanikisha, lakini tukitazama mahitaji ya Simba, je, ni kweli wanamhitaji Prince Dube kwa wakati huu?
Yes, Dube kama unamfahamu Dube Mpumelelo, hakuna klabu ambayo, yes, mwana mfalme, hakuna klabu ambayo atashindwa kumhitaji na atashindwa kufanya nayo kazi.
Mwana mfalme.
Ana uwezo mkubwa sana kiuchezaji, hasa kwenye method of scoring, uwezo na ufundi wa kufunga kwake uko juu sana. Maana yake ni kwamba kila mtu angependa awe na Dube. Kwa hiyo katika hivi vilabu viwili kokote atakapopata nafasi kutamfaa na atashaini pia.
Wadau wa soka walifika mbali na kusema ya kuwa Azam Football Club wanakwenda kukompea na kile ambacho kilitokea kwa Young Africans dhidi ya Feitoto. Pengine wanahitaji kukomoa katika hili. Katika maendeleo ya mpira wetu hapa nyumbani, hili limekaaje? Azam wamesema wanahitaji dola 300,000.
Yes, kwanza 300,000 ambao wanahitaji kutoka kwa Dube wapo sahihi.
Kwa nini wako sahihi?
Kabisa, kwa sababu yes, swali zuri, kwa sababu walipokuwa wanamsaini yeye au wana extend contract yake ya pili kwenye buyouts au close outs zote huwa zinawekwa kwamba mchezaji huyu anaweza kumachua kiuchezaji akapevuka kiuchezaji, thamani yake itakuweje, na kuna calculation za fedha kwa tafsiri ya kwamba dola leo dola 100 sio sawa na thamani ya dola 100 ya miaka miwili mbele. Lazima itakuwa iko chini. Ndio maana wao walipiga calculation kwa minajili kwamba mkataba wake unaisha 2026. Hapa katikati atakapokuwa anahitajika thamani yake itakuwa iko hiyo. Kwa hiyo alikuwa wako sahihi sana, na mwenye kisu kikali aende kula nyama, japo bei si kwamba ni lazima iwe hiyo hiyo fixed, haina negotiation. Lazima mnaweza mkakaa chini mkazungumza mkafikia mwafaka, basi ikapunguzwa kwa level fulani, mambo yakaenda. Lakini kwangu mimi kwa thamani ya Dube ina kwa dola 300,000 iko sahihi, na hawakati Azam wanaiweka hawakuangalia soko la ndani, waliangalia kwa mtu yote atakaomhitaji Dube. Leo hii tunatajiwa kwamba El Hilali inamhitaji Dube, si ndivyo? Maana yake kwamba kama ndani unaona thamani ya fedha yako ni kubwa sana, yupo mwenzako anaweza kuimudu kutokana na nchi na mzunguko wa fedha kwenye hiyo nchi husika. Kwa mfano wale El Hilali Omdurman ni watu ambao wanatoka kwenye visima vya mafuta, shughuli zao za uchumi wa klabu unatokana na visima vya mafuta. Ni vigumu sana kuambia dola 300,000 bado wakaiona nyingi. Ni kitu cha kawaida sana.
Wanaweza ku afford.
Yes, kwa hiyo Azam waliweka vile kwa calculation kwamba thamani ya mchezaji wetu baada ya kumtumia na tutakapomwachia ni dola 300,000 ambao inakuja kama shilingi milioni 700 labda na 65 kwa leo, kwa shilingi 2550 kwa maana ya dola. Iko sahihi kabisa.
Kocha Florent Ibenge, kocha mkuu wa kikosi cha Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani, ni moja kati ya mdau mkubwa ambaye amekuwa akishirikiana na klabu ya Simba katika maeneo mbalimbali, hasa katika eneo la michezo. Tumeona mara nyingi sana akifika hapa nyumbani nchini Tanzania. Kuna uhusiano mzuri kati ya mwalimu wa Al Hilal pamoja na klabu. Pengine katika huu ushindani tunaweza tukaucategorize katika kipengele gani? Simba ana nafasi kubwa ama Al Hilal ana nafasi kubwa?
Wao, kwangu mimi binafsi 100% I'm sure kwamba Simba ana nafasi kubwa. Ana nafasi kubwa sana Simba kwa sababu zifuatazo. Nitakumbusha mechi moja Simba anafungwa na Azam na mfungaji nafikiri alikuwa Dube.
Mechi ya lini?
Mechi moja katika msimu uliopita huu. Kwenye posti
Maana aliwaweka kule Mtwara kwenye nusu finali.
ya hapa Dar es Salaam, Kali Mangonga akiwa, yes, Kali Mangonga akiwa kocha wa Azam.
Ile alipiga mbali. Ongala. Azam.
Kwenye post interview yake alisema moja ya kitu alichokifanya katika maandalizi ya mchezo, kuna kitu tunaita match talk, mazungumzo kuelekea mchezo. Anasema Kali alizungumza maneno machache kwamba hii ni Simba tunaenda kukabiliana nayo, na kwa kuwa kila mchezaji wetu anapenda kwenda Simba, basi akafanye bidii leo aonekane upande wa Simba. Kwa hiyo ukiunganisha hizi doti unaona kwamba dream yake pia ilikuwa kucheza Simba.
Kucheza ndani ya Simba.
Ndio maana kama hawa wawili watakuja kwenye ushindani, Simba na nafasi kubwa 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 sana. Na tukitoka hapo, kama nikiambiwa mimi nimchagulie timu, bado ningemchagulia Simba.
Kwa nini Simba?
Yes, kwa sababu Simba iko nchini Tanzania, ameshaizoea ligi ya hapa, na anaimudu na anaperform vile.
Ndio.
Hata kuwa na mabadiliko makubwa ya kuadapt kwenye mfumo, ni kutoka tu kwenye timu ya Azam, yes, kwenda kwenye Simba.
Kuzoea mazingira.
Lakini before hapo kama atahama kwenda Sudani, kuna mazingira mengi ambayo yanaweza kumpa changamoto ya kuadapt.
Na kwa sasa soka la Sudan kidogo.
Na pili, yes, na Sudan kuna tatizo jingine la kisiasa ambalo linapelekea vita. Sometimes ligi imesimama, sometimes wamehama uwanja, hapa nyumbani wamechezea mechi zao za qualification. Kwa hiyo unakwenda sehemu ambayo si salama kwa maeneo mengi ambayo yatakufanya wewe ushinde kucheza. Kwa hiyo kwangu mimi, kama nikiambiwa nimuuzie mawazo mepesi tu ni kwamba join Simba kwa sababu kazoea kucheza Tanzania kwa miaka 4, atakuwa ataendeleza fursa nzuri, na kwa quality ya players ambao ataenda kujimix nao pale Simba atafanya vizuri sana, kwa sababu idara ya midfield iko bora, inamchezesha yeye kwenye eneo la mwisho la kufunga. Yes, anaweza kufunga magoli haya ambayo amekuwa akiyafunga Azam mara mbili. Yeah, kwa mfano sasa hivi ana goli 7, hajacheza Azam ana mchezo 20, hajacheza michezo kadhaa. Akitoka akaenda Simba Sports akacheza michezo labda 20, hawezi kuwa na goli 7. Lazima atakuwa na 10 na kitu.
Bana, huyo ni Mwalimu Tigana Lukinja kutoka hapa EFM na TVE. Tulikuwa tunazungumza sakata la Prince Mpumelelo Dube, mwanamfalme kutoka Zimbabwe ambaye anatikisa vigogo wa soka hapa nyumbani Tanzania, Simba, Yanga, lakini mmoja anatoka Afrika Mashariki na Kati, namzungumzia Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani. Acha hiyo na kwenda kuzungumza kuhusiana na robo final ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya National Al Ahly. Mwalimu, tulizungumza swala la kimataifa. Taifa kwa mara ya kwanza linaingiza timu mbili katika hatua ya robo finali, na nataka uniambie kwanza, kuna sakata kubwa ambalo linasemekana ilikuwa ni lazima mtani wa Simba Sports Club Young Africans akutane na Mamelodi. Hili lina ukweli wa namna gani?